Walimwambia mmoja wa wanawake, kwa nini huachi kuvaa hijabu? Na nani ambaye atakayekuoa na hali ya kuwa wewe ni mwenye kujifunika na hizi athwab? Zivue na jioneshe mwili wako na uzuri wako ili uchukuliwe na shabab. Basi punde akakasirika na akasema, la wallah, maadamu ya mbingu na ardhi ni ya Wahhab, basi sitoacha kuvaa hijabu, na hatonioa anayekubali wanione watu na dawab, bali nitaolewa na mwenye wivu ambaye ni mwenye kugonga abwab. Na vipi munaniamuru ni muasi Rabbil Arbab? Wapi nitakimbilia yauma alhisab? Je, niache mema na thawab? La wallah, mimi ni mwanamke, nitaendelea kuvaa nikabu na hijabu na jilbab. Na hivi ndivyo inavyopaswa kuwa mwanamke wa Kiislamu, awe na azma ya kweli katika tabia zilizo njema, kwa sababu wakitengenea wanawake basi jamii hutengenea. Enyi walezi, jitahidini katika kufuata miongozo hii ili tuishi katika maisha yenye adabu njema kama walivyokuwa wema waliopita.